Kulikuwa na taarifa ambayo ilikuwa inaenea kwa kasi katika mitandao ya kijamii na ikienezwa na wachambuzi wa soka hapa nchini, na taarifa hiyo imechapishwa na tovuti ya Far Post ambayo inapatikana Afrika ya Kusini, ambayo ilikuwa inasema klabu ya Yanga huenda ikafungiwa na FIFA kusajili wachezaji kwa madirisha matatu mfululizo baada ya kushindwa kumlipa fidia ya kuvunja mkataba aliyekuwa kocha wao Luc Eymael. Ally Kamwe amekuja na yeye kujibu sakata hili kwa kuwazima watu midomo. Yeye ameposti ujumbe wa mwanasheria wa Yanga akikanusha taarifa hii ambayo ilikuwa inasomeka hivi: Jumapili tuna mchezo muhimu sana, naomba wanachama, wapenzi na mashabiki tusitolewe mchezoni na habari za kizushi. Taarifa za Yanga kufungiwa ni mwendelezo ule ule wa uvivu wa kufanya utafiti na kufuatilia mambo ya undani kwa baadhi ya waandishi wa nchi hii. Ally Kamwe aliambatanisha ujumbe huu ambao uliandikwa na mwanasheria wa Yanga na kusindikiza na ujumbe mwingine ambao unasomeka hivi: na kinachonifurahisha mashabiki wa Yanga washashtukia mchezo huo, wanapuuza tu upupu. Kila timu yetu inapokwenda kwenye mchezo mkubwa huundwa habari bila tafiti na kutolewa lengo la kuvuruga tu hamasa ya Yanga. Mungu mkubwa, mara zote hila hizo tumekuwa tukizijibu kwa ushindi. Yanga tunasema akili yetu iko Jumapili, tunakwenda kwa nguvu kubwa na tutashinda mchezo huo na kwenda robo fainali. Hii ni nukuu ya Ally Kamwe akisindikiza na ujumbe kutoka kwa mwanasheria wa Yanga wakikanusha taarifa ya Yanga kufungiwa madirisha matatu ya usajili na kusema kwamba huo ni uzushi na mashabiki wapuuze, na wao focus yao iko kwenye mechi ya Jumapili hii dhidi ya US Monastir katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.